Kwa kuzingatia ukweli kwamba maji ni uhai, lazima serikali iongeze kasi katika jitihada zetu za kuongeza kiwango hicho kwa kuendeleza na kuanzisha miradi mipya ya upatikanaji wa huduma za maji nchini. Utekelezaji wa mradi huu tunaowekea jiwe la msingi leo ni katika kuyafikia malengo hayo. Kwa hivyo jitihada hizi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya 2020 hadi 2025, mipango yetu mikuu ya maendeleo na ahadi tulizozitoa katika kipindi cha kampeni. Lazima wananchi waendelee kupewa elimu ya kuvilinda na kuvitunza vyanzo vya maji na kuepuka kufanya ujenzi karibu na vyanzo hivyo na kuacha tabia ya ukataji wa miti na misitu pale ilipo. Vile vile sote tuwe walinzi wa kuzuia uharibifu unaofanywa wa miundombinu ya maji na vitendo vya uchimbaji ovyo wa mchanga karibu na vyanzo vya maji. Mamlaka ya Maji Zanzibar kuhakikisha kuwa mnawasimamia ipasavyo wakandarasi ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Tufanye kazi hii kuzingatia kuwa wananchi wanatarajia kunufaika na mradi huu kwa kuwaondolea kero ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama.
Lita milioni 32 za tangi zilizolala pale na hizi milioni 11 ya overhead, wanataka wakusikie juhudi yako, jinsi unavyotusimamia sisi viongozi wa wizara hii. Lakini mheshimiwa, usiwe na wasiwasi, miradi hii inaenda kukamilika kwa wakati, na sasa hapa tuko mbele mwezi mmoja.
Lita 60 kwa siku kwa mtu mmoja, maana yake kwa lita zile milioni 32 tunaenda almost kama tunaweza tukatumia kama watu 533,303. Hiyo ni hesabu kubwa sana, na kiasi ambacho mheshimiwa, ninachotaka nikwambie, kama tungelikuwa tuna uwezo tukauza kama vile umeme na nchi nyingine, basi haya matenki hapa tu tunaweza tukatumia mkoa wa Mjini Magharibi na maeneo mengine nayo tukaweza kusambaza.
Ambao tuna hakika ukimalizika utatutoa pale tulipofikia huduma ya kusambaza maji kwa asilimia 55 na kufikia asilimia 71. Niwaombe wananchi kwamba wawe walinzi na wasimamizi wa miundombinu hii ambayo inajengwa sasa ili iweze kudumu zaidi.
Mheshimiwa, mradi huu wa uhuishaji na uimarishaji wa mfumo wa maji safi Zanzibar ambao unatekelezwa kwa mashirikiano ya pamoja kati ya Benki ya Exim ya India na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulianza rasmi mwezi Oktoba 2016 kwa hatua za awali za serikali kutiliana saini mikataba ya makubaliano ya mkopo wa masharti nafuu kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Serikali ya India kupitia Benki ya Exim ya India.